Has been growing since the water was not there.
Hii basically ni fishing, eh? Mtu anataka kushika fish, eh?
Hao wanafanyanga sport fishing.
I can imagine.
Rĩu mũcoro wĩ hau, rĩu kamũcoro kangĩ kanji kũingĩra hau.
Takĩrĩ niĩ kĩrĩa mũnando. Naona rĩrĩ.
Ekelea juu ya mawe bed. To put under the stones. So hata kama serikali hivi niko naongea pale nje, kama government inaweza tusaidia watu kama hawa. Our government, we have a every day inakuja na mita kama moja, na effect ni kwamba wale ambao walikuwa hawajafikiwa na maji wanaendelea kuwaingilia ndani ya manyumba. Kama hapa tumesimama, hata sasa hapa tunahofia juu sasa hapa ni kama three quarter from down, tumebakisha a quarter ifike mwisho kabisa. Na kama vile mnavyoona hapa, maji imetukuta hapa sasa. Hii ni miongo sasa ya pili, na imekuwa challenge kubwa sana. Lake ilijaa maji ikaja hapa, mnaona hata hapa, mnaona hapa nyuma, si ati ni hapo lake iko, lake iko chini kabisa down there, na kuna watu wako huko chini. Sasa ilianza kuja tu polepole, ikarudi ikasimama, ikakuwa ni phase 1, ikakuja sasa phase 2, imekuja mpaka hapa tuko hapa sasa hizi ni katikati, na sasa kuko na challenge, watu wako huko ndani, maji imekuwa mingi.
Hii tu sahii maisha tu wenyewe ni ngumu. Kwa nyumba lazima tu hata ushinde umekaa na gumboot, hadi si starehe umezoea kaa, ulikuwa umezoea kaa kwa nyumba. Lazima ukae na gumboot juu ya maugonjwa ugonjwa, huwezi kanyaga kanyaga hiyo maji. Juu bado choo bado zimejaa, hii maji bado si poa na afya yako.
It's about 3 months since the water levels came up from the lake. So it just started slowly, slowly by slowly. Then afterward, the level rose just within a very short period. So initially, the level was a bit down, but after something to do with 2 months, the level rose rapidly. Okay, and so many people were displaced. Currently, in this area, we are not all that safe still, because you see, the environment is not conducive. Sanitation is bad, toilets are full. There are so many waterborne diseases, so people are suffering. It's hectic. It's not all that a good place to stay. It's only that people have got no options.
The next goes.